Habari hii inatokea mkoani Arusha ambapo serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amemwagiza kamanda wa jeshi la polisi mkoa huu ACP Justin Majura Masejo kufanya namna yoyote ili vishikwambi vilivyoibiwa kipindi wa uandikishwaji wa zoezi la sensa viweze kupatikana. Takribani vishikwambi 8 viliibiwa katika kipindi cha zoezi la uandikishwaji wa sensa, lakini jeshi la polisi mkoa wa Arusha lilifanikiwa kupata vishikwambi vitatu na sasa vishikwambi vitano vikiwa bado havijapatikana. Huyo hapa ni mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, lakini hii ni Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.
Mheshimiwa RPC yuko hapa. Tulipoteza vishikwambi 8. Tumeshavipata 5. Hivi vitatu RPC tuvipate, kwa sababu bado hivi ni mali ya umma. Yaani si kwa sababu zoezi la sensa ya watu na makazi imekamilika, hivi msako wake uendelee mpaka vipatikane, kwa sababu ni mali ya umma.
Kimsingi ni jumla ya vishikwambi vinane vilioibiwa katika zoezi hili la sensa. Kwenye hivyo vishikwambi vinane, vitatu viliweza kupatikana. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni mwingiliano wa zile ramani zetu. Palikuwa na mwingiliano wa ramani ukilinganisha na maeneo yale ya utawala. Lakini tulikuwa na changamoto ya ucheleweshwaji wa vifaa kutoka taifani kuja kwenye ngazi ya mkoa. Hadi kufikia tarehe 21 Septemba 2022 tulikuwa tumeshafikisha jumla ya kaya 583,488 ambayo kimsingi ni zaidi ya kaya ambazo zilikuwa zimekadiriwa ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Hadi kufikia tarehe 1 Septemba 2022 tulikuwa tumeshafikisha jumla ya kaya 583,488. Hiki ni kiwango cha kaya ambacho kilizidi kile kiwango ambacho kilikuwa kimekadiriwa kwenye yale makadirio ambayo tulikuwa tumepewa ya mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni zaidi ya 100% ya kaya ambazo tumeweza kuzihoji kwenye mkoa wetu wa Arusha.